Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nasaha ya leo, ningependa kuuzungumzia mwangaza. Ninapotamka neno mwangaza, naashiria mwanga, ufahamu, uhakika na uoni wa njia. Ni mahala pa kuona mbele, pa kuepuka kuanguka na pa kujua lililo na lisilo sahihi. Mwangaza sio tu taa au jua, bali pia ni akili, elimu, hikma na mwanga wa ndani wa binadamu. Ni tajiri wa maisha, msaidizi wa maamuzi na mchangiaji wa ustawi wa jamii. Tunapozungumzia umuhimu wa mwangaza, tufahamu kuwa pasipo mwangaza hatutaona, pasipo mwanga tutajikwaya, na pasipo ufahamu maamuzi hupotea. Mwangaza hutuwezesha kujitambua, hutupa nafasi ya kuona mambo kwa uwazi, hutusaidia kujua njia sahihi na kuachana na upotevu. Lakini pia tusilidharau giza, kwa maana katika giza upo utulivu, hufichika mengi, hutuliza nafsi na wengi hupata maono. Katika giza tunatafakari, tunajipanga na tunajifunza kusikiliza zaidi ya kuona. Na huenda ndani ya giza ukaweza kumjua aliye halisi. Mwangaza na giza ni wawili ambao hukamilishana. Mwangaza huja wakati wa kuona na giza huja wakati wa kutulia. Nasaha yangu ya leo, tafuta mwangaza ili ujue njia. Ukikumbatia giza, jifunze ndani yake. Si kila giza ni laana, wala si kila mwanga ni baraka. Tusiogope giza, tusiabudu mwangaza, badala yake tuwe watu wa kutambua nyakati. Tujue wakati wa kuwasha mwanga na wakati wa kupokea utulivu wa giza. Maisha yanahitaji mwangaza ili yasonge, lakini giza halikwepeki na hupaswa kueleweka ili tuishi kwa hekima na tuzungukiwe na busara. Hii ndiyo nasaha yangu ya leo. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Ijumaa sana wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.